Ninaposema kwamba maji yana nguvu kubwa sana inaweza kubadilisha maisha yako, hichi ndicho ambacho ninakuwa namaanisha. Mtu unaweza kukuta kuna siku unakuwa mwili wako umechoka, haujisikii kufanya kitu chochote. Ila utakapoenda kuoga ukachukua yale maji ya baridi ukaoga kwenye mwili wako, kuna nguvu fulani unakuwa umeipata. Yaani kuna jinsi mwili wako unasikia kama kuna nguvu umegain, yani kama vile umechangamka fulani. Ile nguvu inaletwa na maji. Ndio maana tunasema kwamba maji yana nguvu kubwa sana, inaweza kubadili maisha yako wewe. Maji ni uhai. Maji yamebeba nguvu kubwa sana ambayo ukiweza kuitumia nguvu hiyo ambayo iko ndani ya maji inaweza kusababisha vitu vyako vingi sana vikawa vizuri. Kwa hiyo kama jinsi vile ambavyo unapokuwa umechoka, unajisikia mwili wako hauko vizuri, unajisikia yani uchovu kwenye kichwa, kwenye mwili, unapoenda kuoga, unapoenda kujimwagia ile maji ya baridi ukasikia ile nguvu ambayo imekujia kwenye mwili wako, ukasikia kule kuchangamka, ile ni nguvu ambayo ipo kwenye maji. Maji yana nguvu kubwa ya kuweza kuchangamsha akili yako, ubongo wako na mwili wako na ukawa mtu mpya kabisa. Kwa hiyo maji ni uhai na maji yana nguvu kubwa ambayo inaweza kusababisha wewe ukaface matatizo mbalimbali na ukaweza kuwa mpya kwenye maisha yako, akili yako ikaweza kuwa mpya ukitumia maji kwa namna tofauti tofauti. Mtu ukiwa na hasira, unajisikia una hasira, imekukaba, kuna mambo hayaendi vizuri, una hasira, ni mtu amekukasirisha, unaweza ukaenda kumfanyia kitu kibaya, wewe hata usihangaike, chukua maji yako, kunywa maji. Ukinywa maji utasikia kabisa kuna kitu kama kimeshuka, yani kama ile hasira ilikuwa imekukamata utaisikia imeshuka. Ile ni nguvu ambayo iko katika maji. Maji yana nguvu nzuri sana, yana energy nzuri sana ambayo inaweza kusababisha wewe unayatumia kwa namna ambayo utaelekezwa, kwa namna ambayo utaitumia kwa spell hizi za kutumia maji, yakaweza kusaidia, kwa sababu maji yenyewe kama maji tu tayari yana nguvu kubwa sana, yana uwezo mkubwa sana. Ndio maana unasikia maji ni uhai. Maji yanaweza yakabeba uhai wa mtu. Maji usipokunywa utayaogea, maji usipoyaogea utapikia, yani maji yamebeba uhai wa binadamu. Kwa hiyo yale maji yana nguvu kubwa sana ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako kwa mfumo kama huo wa kwanza niliyokuambia. Mtu unapokuwa unajisikia uchovu, ukienda ukajimwagia yale maji utajisikia mwili umechangamka. Ukijisikia akili yako haifanyi kazi, ukaenda ukakaa maji yakakupiga, maji ya baridi yakakupiga kwenye kichwa chako, utajisikia kichwa chako kinaanza kufunguka, yani mwili wako unafunguka kabisa, unaanza kujisikia mpya, mudi inakujia ya kufanya kazi, ya kwenda kutafuta vitu vipya, kuongeza ujuzi wako, yani utajisikia mwili wako unachangamka. Ukioga usiku utalala usingizi ambao ni mzuri, utakuwa umeondoa zile negative energy ambazo siku nzima umezunguka, umezibeba njiani. Utapooga yale maji hata bila kunuia kitu chochote, unapooga tu yale maji ya baridi yakamiminika kwenye mwili wako yakadondoka, tayari yanaondoka na zile nguvu mbaya zote ambazo zilikuwa kwenye mwili wako kwa hiyo siku. Kwa hiyo maji yana nguvu kubwa sana ambayo inaweza ikabadili maisha yako wewe, ikakuondoa hapo ulipo, ikakuchangamsha akili yako na mwili wako. Ukiyatumia maji vizuri yanaweza yakakusaidia vitu vingi sana. Maji sio kitu cha kuchukulia poa kama vitu tunavyokunywa maji, sijui maji yana nguvu kubwa sana. Na pia ukitaka kuongeza nguvu kwenye maji yako ambayo unataka kufanyia spell, labda kuchangamsha mwili wako, kuondoa uchovu kwenye mwili wako, kufungua akili yako, unaweza ile usiku wakati mwezi tayari unaonekana angani, ukachukua yale maji yako ukaenda ukaweka nje. Unapoweka yale maji kwenye yakapata ule mwanga wa mwezi, yanakuwa kama yanazidi kuongezeka nguvu. Yaani unazidi kama unayachaji, yaani unazidi kuongeza nguvu kwenye yale maji, yaani nguvu za asili za ulimwengu zinaingia katika yale maji. Kwa yale maji utakapojimwagia unazidi kujiongezea nguvu wewe kwenye mwili wako. Energy nzuri zinazidi kukupata wewe kwenye mwili wako na kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni rahisi sana maisha yako wewe kubadilika, kwa sababu utapata akili mpya, akili yako itafunguka zaidi, mwili wako utazidi kuwa vizuri, utakuwa umeondoa negative energy zote mbaya ambazo zinakuwa zinakurudisha wewe nyuma, kukutia uvivu, kukutia uchovu na mambo mengine mengi. Kwa cha msingi ni kutumia maji kwa njia ambayo ni positive. Unajua kabisa haya maji nayatumia ni kitu ambacho kina nguvu kubwa sana, ni kitu ambacho ulimwengu umekipa nguvu, ndio maana kimebeba uhai wa mtu. Ndio maana maji yanaweza kukusaidia wewe hapo ulipo mpaka ulipofika ni maji, unakunywa maji, unaogea, unapikia maji, kila kitu ni maji. Kwa hiyo unajua kabisa haya maji natumia lakini yana nguvu kubwa sana. Na maana yanaweza kunisaidia mimi katika namna nyingi sana. Kwa hiyo unapokunywa yale maji jitahidi kuwa unayanenea, kwamba nakunywa haya maji nataka kuondoa uchovu nilionao, nataka kuondoa hizi hasira nilizokuwa nazo, kisha kunywa yale maji. Maji ni tiba kubwa sana, maji yana nguvu kubwa ambayo ukiyatumia yataweza kusaidia kuondoa hapo ulipo, Kufikisha sehemu nyingine. Unajisikia uchovu, chukua maji yako ya baridi, nenda kaoga, anza kujimwagia kuanzia kwenye kichwa yamiminike mpaka kwenye mguu, huku ukiwa unanuia kuondoa nguvu mbaya zote, kuondoa bad energies zote ambazo ziko kwenye mwili wako, ambazo umezipata njiani, umezipata sehemu yoyote ile ulipokuwa unapita. Nuia, kisha chukua maji yako, nenda kaoge. Hakika utajisikia mpya, mwili wako utasikia umechangamka, utapata nguvu mpya kutafuta maisha, kutafuta pesa. Utajikuta ni mtu uliokuwa umechangamka, utakuwa na energy ambayo ni nzuri, inaweza kusaidia wewe kwenye maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini napenda pia kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali unabonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.